Huyu mama nafikiri mnamfahamu. Amekuwa ananifuata, anasema ana neno anataka kuongea na kanisa kuhusu michango. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya muda nitampa muda mfupi sana. Nafikiri atakuwa mwaminifu. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe kanisa. Mungu awabariki. Nini ulio umeahidi, nini ulio umetoa, Mungu awabariki. Sasa naomba nikuambieni, wale walio wameahidi bado hawajatoa, nisikilizeni. Katika Mhubiri neno la Mungu inasema ni wajinga walio wameahidi pasipotoa. Naomba tusiwe wajinga katika ndani ya nyumba ya Bwana. Na ningine nikuambieni, ni shuhuda yangu tu kwa dakika moja nitasema. Wakati nikaahidi kwa ajili ya TV ya Ebeneza, nimeahidi milioni 2. Nikwambie hapa mchungaji Mtetuma akasema, nini unataka, kiasi gani unataka kupata katika mshahara wako, hiyo hiyo uahidi. Wakati ule nilikuwa ninapata milioni 1,500,000, na mimi nilikuwa ninataka milioni 2. Nikaahidi milioni 2. Nikatoa tu kidogo awamu ya kwanza. Yaani nikapata promotion. Nikawa mkemia mkuu na mshahara wangu ikapanda sio milioni 2, milioni 2,700,000. Kwa hiyo hebu wacheni kusita sita. Naomba toweni utoke katika umaskini na fukara na katika ujinga. Naomba ukitoa ndio utakwenda kubarikiwa. Hakuna siku mkulima atavuna kama hajapanda. Umeamua kupanda, panda na uvune. Usikaa katika umaskini na fukara. Mungu awabariki.